Habari ya Jumapili.
Ni njema kabisa.
Mm.
Wow, Bwana ni mwema, fadhili zake ni mpya kila asubuhi.
Kila itwapo leo.
Amina.
Amen. Karibuni sana.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe popote pale ambapo unatusikiliza asubuhi ya leo.
Hallelujah.
Karibu sana. Hii ni Amka na Rhapsody na ni nafasi njema ya kumwabudu Bwana pamoja nasi asubuhi ya leo. Na moja kwa moja tutakwenda kumshukuru Bwana, tutakwenda kuanza ibada yetu kwa maombi asubuhi ya leo. Mpe Bwana shukrani na sifa hapo ulipo. Hudumu mbele za Bwana. Toa maneno ya sifa na shukrani kwake kwa utukufu, kwa ubora, kwa ukuu.
Yes.
Yeye ni Mungu wetu, yeye ni hamasa yetu, yeye ni shauku yetu, yeye ni ukuu wetu. Rega zala barabande riba gentele parabando roko zipradige jele parabanda raga zigiri bojala barabanda.
Ipalabayandele bosataka maliba zondele kibaraba mashikiribus kirabayandele bosataka ligibusataka bayandele bosa raposataka ba ligaba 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 raposataka bayande kibrus liparabayandele bosa mashikara baba bayandele bosa Giribusata kabayande riposata ibaraba rakaposata kabayande lebosa lipayande lebosata kaya mashikara baba baba kurubosata kabayande likilibosata kaya rakaposata kabazonde lebosa mashikara bayande lebosata kaya ikarabayande lebosa liposata kabayande.
Ziperahisha katala parabos. Kapravati di majanda la barabazira. Sibrodojima kidamalamunga kirapalus siparamanda rakutulu paramande. O zabarabande rabatije metele fatili manda rabasigiri bukura. Libariki jina la Bwana asubuhi ya leo. Manga la bodobolo bosira. Mpe sifa na utukufu. Yeye aliye nguvu yetu na ujasiri wetu. Yeye aliye hamasa yetu na nguvu yetu. Yeye aliye utukufu wetu. Bala manda rabosigiri bukura. Ndani yake tunaishi. Oh Baba, tunalibariki jina lako asubuhi ya leo. Baba, tunasema asante kwa fursa na nafasi ya kuwepo mahali hapa. Asante kwa baraka ya uzima. Bala rabosikili bukura. Asante kwa baraka ya neno lako Bwana linalofanya kazi ndani yetu kila siku itwayo leo. Raba sotolo manda raba sidi bukura.
Wewe ni mkuu mno, wewe ni mkuu, unastahili sifa, unastahili sifa, unastahili heshima na utukufu.
Asante kwa kweli ya Injili inayosambaa ulimwenguni kote. Raba sikili bukuru baramanda raba labasira.
Raposata kabazonde kibarande lebosa mashika bayande lebosa takaba.
Morobo shikili manda raba sira. Boruta bajili manda raba labazira.
Ni nani aliye kama wewe, mfalme wa wafalme?
Oh, asubuhi ya leo tunaliadhimisha jina lako Bwana.
Hakuna aliye kama wewe, ni wewe peke yako unastahili sifa, wewe peke yako unastahili utukufu, wewe peke yako unastahili heshima na adhama.
Asubuhi ya leo tunasema asante maana wewe ni Mungu wetu na hamasa yetu. Rimojili manda raba zigiri bukuru baramanda raba zira. Proto jekele manda raba labazira.
Rapasita kabayande lebosa taya ikabayande lebosa mali bosa takabayande mashikara baba baba rikiposata kaba libazonde lebosa mashikara bayande raposata kabazonde lebosa iparabayande lebosa kaya ikabazonde lebrosata bera sata kera masheka rabaya leposataya kera bazonde lebosa.
Jepetele manda rabondo. Rosikara bala baziri bukura. Asante Bwana kwa kila anayetusikia asubuhi ya leo. Rabasipa vajolo manda rabos. Pita la manda rabasigiri bukuru bala bazira. Nguvu yako ya kipekee, uweza wako wa kipekee, utukufu wako wa kipekee Bwana unadhihirika kwa ajili ya kila mmoja wetu, juu ya kila mmoja wetu, ndani ya kila mmoja wetu, popote pale ambapo yupo asubuhi ya leo. Barabolokosh mitile manda manda rabusa zivri andajini aladira rusa pata malamunda sakita lama tila ma sulubu lubus.
O rapala baba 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 shekede bos raposata kabayande.
Oh, asante Roho Mtakatifu kwa kutuhudumia kipekee asubuhi ya leo.
Unastahili sifa Bwana, unastahili sifa Jehova, unastahili sifa Jehova.
Sapravija la manda rabosira.
Asubuhi ya leo neema yako na nguvu yako iko mahali hapa asubuhi ya leo.
Asante kwa kutana na haja ya kila mmoja wetu. Japifili nar alharadina asipatila madunus nivarabala mundo rugozila baramanda rabazira rigebolo sigiri bukolo balabazira.
Leposata kabayande kibrazonde lebosata kaya ikabazonde lebrosata kabayande lebosa rapasita kabayande kibarababababa shikiri bosata kabayande raposata kabayande lebosa kibaronde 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 leprosata kabayande lebosa leparabababa shikiri bosata kaya likididibus kirabayande lebos raposata kabazonde lebos sheparababa likididibosata kabayande likarabayande lebosa liparabazonde lebosa takaya ibarabayande lebosa takira mashikididibos sekidibosata kabayande rakapapapa shikilibosata kaya kibaronde lebroseta kaba rapalababa shikidibus kurabayande likidibusata kabazonde librosa mashikarabayande libradige librosetakaya rakatapole bosete kebaya mashande lebos libarabalaba korobosata mashekele bosata kaya rakaposata kabayande likelebosa matendo yako ni makuu liparabababababa shekele bosata kaba ikele bahata lebrazonde lebosata kabayande.
Oh, libariki jina la Bwana pale ulipo asubuhi ya leo. Rimozolo manda rabasikiri bakala barabazira. Shukuru Bwana kwa ushindi ndani ya Julai yote hii. Rimozolo manda rabalaburu leo tarehe 27. Rige zile manda rabaziri bukura. Praktili manda rabalamanda rus kalamanda rabaziri bukura. Oh, saprabala manda rabulu burubus. Bira malamanda rabala rabaziri bukura. Oh, twalibariki jina lako Bwana. Twalihimidi jina lako Bwana asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa kila anayetusikiliza Bwana. Tunasema asante kwa kila anayeshiriki nasi katika ibada ya asubuhi ya leo. Rabose kila malamanda rabulu burubusira. Oh, asante kwa nguvu yako ya uponyaji. Asante kwa uzima Bwana ndani ya mioyo yao. Asante kwa nuru ya Injili inayoangaza sana ndani ya mioyo yao, ndani ya fikra zao, mitazamo yao. Oh, ndani ya miili yao yote, katika familia zao. Bala boro bala bazira. Kwa wapendwa wao, rabusi pala bala banda bazira. Riki bajala manda bala manda bala bala banda bazira. Oh, sakala bala bazira. Oh, shakala manda bala mandi li bolo bolo bosira. Ribo jele manda bala manda bazira. Boro bala manda bala bazira. Rike bolo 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 bozira. Oh, mshukuru Bwana kwa ajili ya amani ya taifa letu. Asubuhi ya leo mwambie asante kwa ajili ya amani ya taifa letu. Rabasigidi bojala manda bala bolo bolo bosa. Rike bala manda bala baziri bugura. Naendelea kutamka amani juu ya taifa letu.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya amani ya taifa letu.
Rimojili manda bala manduru buzira.
Asante kwa ajili ya amani katika taifa letu.
Muungano ribozulu barabazira, kuelewana, kuridhiana.
Leparabayande lebosa mashekele bosa karababababa gere bosa takaya leparabayande lebosa mashikarabababa kurobosata kabayande Likidibusata kabayandi.
Rimojili manda bala manduru bus ke prabodu bolus. Bira mama mama ndiri kala baba. Jiprebolo bolo mondoro bozegere bokoro bala bala baziri bugura. Oh, asante Bwana, wewe ndio mlinzi wa taifa letu.
O rakarababa.
Rimo jala manda basigiri bukuru bala bazira.
Shikidibus kurabayande libusata kaba.
Wewe ndio ngao yetu na kigao chetu Bwana. Wewe ndio egemeo letu na tegemeo letu Bwana.
Raposata kabayande libusa.
Rimo jelo manda basigiri bakala manda bala bazira.
Mashekidibusata kabayandi.
Rweke mala manda bala baziri bukura.
O rakarababa.
Tunakushukuru kwa ajili ya amani ya taifa letu Bwana.
Shikidibus. Yes, Lord, yes, Lord.
Rimo zolo manda basigiri bukura.
Lekarabayandi.
Asante kwa weledi juu ya rais wetu na makamu wake, mawaziri wake wote, rabasigiri bukuru bala bazira, muhimili wote wa serikali kuu, muhimili wa bunge, rabasigiri bukuru bala bazira, na muhimili wote wa mahakama, rabaski padu wajili manda rabasigiri bukuru bala bazira, rushi pravantili mando rubasigiri bukura.
Lepelebusata kabayandi. Rakapasote kebayande lebus. Mashekara baba baba kurobosata kabayandi. Lepara baba baba. Shekelebosata kaya. Lekedebosata kabayandi. Raposata kabayande lebosa.
Asante Bwana kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, rimo jala manda rabasigiri bukuru, majeshi yetu yote, rabande vulu baramanda hesta badine mush piramala manda rabalabazira.
Lekedebosata kaya. Mashande lebosa. O rakarababa lepurabayandi. Likiribusata kabayande lebosa.
Oh, asubuhi ya leo tunatamka amani juu ya taifa letu katika jina la Yesu.
Mashekilebosata kaya.
Tunatamka haki juu ya taifa letu katika jina la Yesu.
Likabayande lebosa.
Rimo zala manda rabasira bulu baramanda rabasira buru bulu buru bus pira balamanda rabulu buzira.
Leparaba. Lepara. Korabara. Shekelebosa. Rakadibosata kabayande.
Oh, wata tunapoendea uchaguzi Bwana.
Kebarunde lebrosata kaya.
Rafika jili paramanda rabus kivajili manda rabuna siprabanda rakida balabadabusa.
Lekaraba. Korobosata kaba.
Oh, amani yako inatamalaki.
Mashekarada. Lekerebosa.
Rabandi vala kurukusudi paramanda rabazidi bukura.
Kerabahata. Lebrosata kabazonde lebosa.
Ile roho ya machafuko, fujo balabala balabasidi bukuru balakreta majinda da balabasikidi bukuru balamanda rabazida.
Mashekaraba. Rapos. Korabaya. Leparaba. Keparabayande lebosa takaya.
Oh, tunaikatilia mbali katika jina la Yesu. Parabala balabazira.
Legerebosa tera.
Haina nafasi kwenye mitaa yetu, haina nafasi kwenye taifa letu.
Mashekaraba. Laposetaya. Mashandelebosa.
Barabuku jikala baramanda rabazira.
Rikedebosa takaya.
Oh, haleluya. Basi kalabarabanda ribozala manda rabaziri bukura.
Legebahata leparabayande lekebosata kabazondelebosa.
Asubuhi ya leo pale ambapo unatusikiliza,
O rakaribayande lebosa taka.
oh, nguvu ya Bwana itakubariki pekee kabisa.
La parababa shikiribus kuribusa takabayande.
Na tunapoingia katika kipindi cha kusifu na kuabudu, nataka uingie katika mtazamo huo huo, katika fikra hiyo hiyo.
Libarabayande lebosa takaba.
Shakitili manda rabala bazira. Libariki jina la Bwana katika hiyo namna.
Mashekara baba bayande.
Bala manda rabasigidi bukura. Na aka Bwana atakuhudumia kipekee kabisa.
Likidibusa takaya.
Malengra kulu pravinashi di manda rabusa.
Raposa takabayande libusa.
Jiprabala mangro dikala bada bazira.
Lipara baba baba baba.
Haijalishi haja yako ni nini, haijalishi masaa yako ni nini asubuhi ya leo, mwabudu Bwana katika moyo wa kweli.
Shipara bayande libusa. Kira bayande. Rapali busa takabayande libusa.
Aya ya ya ya.
Mashikara baba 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 bayande libusa takabayande libusa.
Na kutakuwa na badiliko ndani ya mwili wako, ndani ya afya yako, ndani ya uchumi wako, ndani ya yote yanayohusiana na wewe.
Likili busa taya. Oh, hallelujah. Hallelujah.
Oh, sakarabala mandara bala bazira. Buru bala mandara bala bala bazira.
Hallelujah. Hallelujah.
Bala mandara bazira.
Yeah.
How beautiful you are. Ay, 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 ay. Mountains quake at the sound of your name.
Liparaba.
Milima inatetemeka katika sauti ya Bwana wetu. Oh, mapepo yanatoka tunapotamka jina la Yesu. Nani anaweza kueleza kazi za mikono yako Bwana? Nani ambaye anaweza kunyumbulisha jinsi ambavyo wewe ni mzuri na mkuu wa kipekee? Oh, milima inatetemeka Bwana. Ay, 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 ay. Katika sauti yako Bwana, na mapepo yanatoka wakati tunatamka jina lako. Ay, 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 ay.
Kiribara.
Who can explain the works of your hand?
Rapalibusata. Likidididi. Lord, who can Likarabayandelibo.
Who can describe how beautiful you are?
Liparababa. Shikilibusa takabayandi. Libaraba.
Mountains quake at the sound of your voice.
Shapalibusa takabayandelibu. Libarabarabayandelibu.
Demons flee at the mention of your name.
Libara
Ay, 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 ay.
Kebaraba. Liparababa.
You are awesome, oh God. Wewe Bwana ni mzuri sana.
Shirabaraba.
Ay, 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 ay.
Urubusata.
Wewe ndio mkuu, Mungu mwenyezi.
Liparababa.
You are glorious, oh God. Yeye ndiye mwenye utukufu mkuu. Yeye ndio mkuu na hakuna kama yeye. Ay, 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 ay. There's no God greater than you. Hakuna Mungu aliye mkuu kama yeye. God stronger than you, Lord. Hakuna Mungu mwenye nguvu kama Mungu wetu. Wala hakuna Mungu anaweza kutenda mambo makuu kama ambayo Mungu wetu anatenda. Ay, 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 ay. Yeye ndio Mungu mwenyezi, muumba mbingu na nchi. Yeye ndio Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Bala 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 bala.
Oh God,
Greater than you. No God stronger than you, Lord. There's no God can do the things you do. Almighty God. Hakuna anaweza kutenda anayotenda Mungu wetu. Yeye ndio mkuu.
Rakapo, Shirabaraba, Shekerere Bosata Kabayande, Le Barabarabayande le Bosera, Sheparara le Bosera Kalera,
Ay. Yeye ndio anaweza yote. Yeye ndio aliye imara na jasiri. Yeye ndio niko ambaye niko. Na asubuhi ya leo unapomwabudu anakuhudumia katika mwili wako, anakuletea uzima kutoka katika utosi wa kichwa chako mpaka katika unyayo wa miguu yako.
Shebarale, Rabarale Bosana, Le Karabala,
Rabalabarakasile barabarabazi. The greatest and mighty, no one contest.
Sheparabara, Lekede Bosata Kabayande le Bosera.
Hamna ambaye anaweza kushindana na uwezo wa nguvu yako Bwana.
Liberale, la masera barara le sora, le barale la, le kararale, le panana mayande le bosata kabayande, le barabara, se karabara, le parabara, le kerere le bos, kera barayande le bos, le parabazon le bosata hema shekarabara.
Ay. In your name we conquer kingdoms and rulers. Katika jina lako Bwana tunashinda falme na watawala. Barabara mandarabasi. Rosa kababa barina. Rebo. Oh God, you are the great mighty God. Wewe ndio Mungu mkuu, Mungu mwenyezi. Oh God, the great I am, the strong and breasted one. There's no God greater than you. No God stronger than you, Lord. There's no God can do the things you do. Hakuna Mungu anaweza kutenda ambayo unatenda Bwana. There's no God greater than you. No God stronger than you, Lord. There's no God can do the things you do. Almighty God. Oh, asubuhi ya leo mwabudu Bwana pale ulipo kwa maneno yako. Yeye ndio mkuu, yeye ndio mweza wa yote. Rabalamanda. Sirebolobobobo
Yes, Lord.
Sheparamalabala. Bratoloborobo skerabalamanda
Shake it. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes.
Kasipragoja la mangra giprabalamanda da bolo bazira.
Shiparabarabayan.
Oh, asante Bwana. Rabashigidi bakala bazira.
Lekedebo.
Asante kwa uponyaji na nguvu yako juu ya wanao asubuhi leo.
Urarabayan. Ratela bara.
Asante kwa badiliko, kwa ushindi na ubora na utukufu.
Shiparabayan.
Ay. Asante kwa matendo yako ya ajabu Bwana ndani ya maisha yao.
Orobosa. Lekedebo kabayan.
Balaba basira kwenye kila nyanja maisha yao asubuhi leo.
Shiparabara.
Hata neno lako linapokuja katika mioyo yetu sasa, balamanda dabazira, tunalipokea kwa shangwe, kwa furaha, malikarabolobosigidibokura, kwa imani ndani yetu, likileta badiliko, likileta mageuzi, rabalabarabasigidiboku, likiponya na kuisha, makalabolobozira, likifufua na kuinua, rabolobarabarabasigidibokura, likitakasa na kuosha, lara mangra dikelimanda dabozidibokura, likirekebisha, lobrabalabasira, likiganga rimojolo barabaze, likitibu rosalamanda dabazira, repojolo boroboro kalamanda dabalabarabazira.
Lekarabara. Mashiparabara. Rapari Mashiparabara. Libarabara. Korobosata. Mashikarabara. Kurabazandele.
Thank you, Lord. Barabala dabazire baraba. Hallelujah. Sakala barabazira. Libariki jina la Bwana asubuhi leo. Ay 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 ay. Mali karabolo barabasira. Oh, paligara bajigara barabanda rabazira. Hiyo ndio baraka kumsifu Bwana. Ay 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 ay. I can feel that. Yes, inaitwa ule umeme wa kiungu. Ai, kasi kala barabazira. Eh? Divine energy.
Yeah.
Ai, wana mmoja la Kiingereza anasema divine elixir.
Hilo neno kutafsiri kwa tafsiri ya haraka ya Kiswahili
Mm.
Mm.
ni ungesema ni alosto ya kiungu.
Eh, ni hatari.
Balarakasika balaba divine elixir.
Mm.
Ai, masokoto lakabaya. Wow. Nakutia moyo kama ambavyo tumeshakutia moyo mara nyingi sana. Hebu jifunze kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Ile nyimbo unayoabudu nayo, naomba nitumie ile neno, hiyo imeokoka.
Yeah.
Mm.
Yaani iwe na maarifa sahihi ya neno la Mungu.
Hakika. Yes.
Ai.
Mm.
Yaani hutahitaji ngoma nyingi sana ili unasema uzame.
Mm.
Ikianza tu shakiti la baraba, kwa sababu ina
Mm.
imesheheni ile kweli ya neno la Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Karibu sana wewe ambaye unatusikiza asubuhi ya leo. Hii ni Amka na Rhapsody, ni ibada nzuri kabisa ya baraka na ushindi. Oh, na Bwana amekuwa mwema sana. Na kama ambavyo tumekuwa tukijifunza kila siku ya Jumapili, tumekuwa na wakati mzuri na pia tumekuwa na shuhuda mbalimbali za wale ambao wamekuwa wakiwasiliana na sisi kupitia namba yetu ile ya 0736 000 999. Ule uponyaji ambao umekuwa ukiendelea kuanzia ile ibada za mito ya uponyaji za weekend iliyopita. Bwana amekuwa mwema sana. Tumekuwa tukipitia zile simu mbalimbali na tukifanya maombi pia kwa watu mmoja mmoja kule nyumbani ambao wamekuwa wakiwasiliana na sisi. Na tunamshukuru Bwana kwa shuhuda nyingi tu ambazo zinaendelea. Nadhani nilikuwa nimehesabu kuna shuhuda kama 20 hivi au 25 nikipitia zile message za wale ambao wametupigia na kutumia message na yale ambao yametokea kwao.
Mm. Mm.
Na tunamshukuru Mungu sana kwa baraka hiyo ya kipekee.
Yes, eh?
Na hao ni wale waliotuma message na wale waliopiga.
Mm. Wapo wale ambao
Wapo wale ambao Bwana amewaponya wakanyamaza kimya.
kabisa. Tena hawa wanakuaga ni wengi zaidi.
Ndio maana nawatia moyo kila siku kwamba ukipata nafasi hii mtumishi, tuma message, piga simu, libariki jina la Bwana, mshukuru kwa kile ambacho amekutendea.
Mm.
Ni jambo zuri sana. Tulijifunza kwenye maandiko ikaonekana namna ambavyo yule Msamaria katika wale watu wakoma 10 walioponywa, yeye akarudi kumshukuru Bwana na baraka aliyoipata ilikuwa ni kubwa zaidi ya ule uponyaji. Akarejeshiwa yale yote alikuwa amepoteza.
Mm.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Na kwenye huu wimbo ambao tumekuwa tukimwabudu nao Bwana, unasema Mungu wetu ni mkuu sana na hakuna kama yeye. He is a mighty and great God. Ai, nikumbusha story moja katika kitabu cha Wafalme, nadhani ni Wafalme wa kwanza.
Yeah.
Ambapo actually kwa Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, ambapo lile sanduku la agano lilipotea katika vita.
Mm.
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 Not lilipotea, lilitekwa katika vita.
Ilitekwa, yeah.
Yes.
Mhm.
Sasa kawaida ni kwamba lile sanduku ukiligusa kawaida, ukishika yaani wewe kama sio katika wale makuhani, power ya Bwana inakuhit pale pale on spot, yani
Unoki.
Mm.
kufumba na kufumbua umeenda.
Mm.
Lakini this time kwa sababu Israel walikuwa wamekengeuka wakati wa mfalme Sauli, na wakapigana, walikuwa wanapigana na Filisti na vita imekuwa kali kabisa.
Mm.
Wafilisti wamewazidi, ikabidi waitishe lile sanduku la agano liletwe pale katika uwanja wa vita,
Mm.
Mm.
katika mantiki na uelewa kwamba likiletwa nguvu ya Bwana itadhihirika kipekee pale.
Mhm.
Kumbe hakujua kwamba Bwana anasema Bwana alishawabania, yani alishakaa mbali.
Hmm. Mm. Mm.
Yes, kwa sababu ya tabia yao. Sasa likaletwa pale na Wafilisti walipoona limekuja, yani walipopata taarifa limekuja, wakasema oho, yule Mungu wa Israeli amefanyaje?
Kafika.
Amefika.
Mm.
Sasa piganeni kiume, yani pambaneni, kwa sababu wanamjua. Naomba nitumie neno, unajua advertisement za Bwana.
Mm.
Kumbe Waisraeli hawajua kwamba Bwana amekasirika na amewanunia na hata waletea wokovu. Ai. Bwana, vita ikapigwa, ile sanduku likachukuliwa live kabisa, direct likabebwa, jamaa wakaondoka nalo, wakaenda nalo upande wa pili.
Mm.
Sasa wakaenda kwenye hekalu la Mungu wao anaitwa Dagon. Ni Mungu, anasema ni samaki mtu.
Okay.
Yaani ni ana sura ya mtu lakini chini ni samaki.
Mm.
Mm.
Unajua kuna hivi vitu unaviona unasikia samaki mtu anaitwa mam nini, kwa Kiingereza wanahitaji ile jina something wanaita, kuna jina lake hilo, na watu wanapenda, watoto wanaikiwa katuni kama hizo wanaziangalia na nini.
Ndio. Mm.
That's a demonic expression. Hii ni ishara.
Okay.
Yes.
Mm.
It's a demon. Na jina lake anaitwa Dagon. Ndio mungu wao walikuwa wanaabudu. Sasa wakajua kwamba yeye ndo amefanya, kawasaidia kumcapture Mungu wa Israel.
Mm.
Hawakujua kwamba ile sanduku lilikuwa linaashiria tu uwepo wa Mungu, haimaanishi Mungu ndo ile sanduku.
Mm.
Wakaenda wakaweka kwenye hekalu, wakaenda kulala. Wameshafanya sherehe zao na nini. Asubuhi wakaja wakakuta yule Dagon amesujudu mbele ya ile sanduku la agano.
Sanduku.
Oho.
Ha! Sasa nani anafanya kitu?
Mm. Imekuwaje tena?
Haiwezekani. Dagon huwezi kusujudu mbele ya huyu.
Mm.
Wewe si umemshika huyu.
Se.
Wangejua.
Kumbe anasema kumbe bwana naomba nitumie, anawalia timing.
Mm.
Wakamuinua Dagon, wakamweka amesimama, wakaenda tena. Kesho yake walipokuja, sio tu amesujudu, kichwa kimekatika na mikono imekatika.
Kutoka
Sakapatili karabazila.
hey.
Hey.
Mm.
Zoha shikili baraba. Sasa Bwana akasema ngoja niwaonyeshe.
Niwape
Sawa? Niwape
Mm.
advertisement.
advertisement kwamba mimi ni nani.
Mm.
Bala rabos. Unabidi ukaone kitu ambacho kilitokea. Yaani walipata vichapo. Kila mji ulikuwa unaenda, kuna waliopata majipu, kuna waliopata yani hivi all
Yeah.
Mm.
manner of disease.
Mm.
Because in punishment.
Mm.
So kuna angels wako responsible na hiyo kitu chifu.
Mm.
Ai, bala rakasika bala bai.
Mm.
Ha. Yaani kiasi kwamba walifanya kila walichokuwa wanajua, sadaka zote wakatoa, hamna kitu. Yaani kwamba kwa miungu yao iwapo. I say. Pia anasema Bwana aliwaadhibu ile miungu ya Wafilisti. Proper.
Mm.
Ilibidi jamaa wakimbie, wabebe lile sanduku walirudishe Israel wenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Eti naenda kulidump sehemu kwamba yani limevuka.
Mm. Mm.
Kuna miji ilikuwa na sababu walikuwa wanalihamisha mji mmoja kwenda mji mwingine. Kila mji yani ukipelekwa ni kichapo.
Mm.
Kwa jamaa mji fulani wakakataa kabisa, wakasema msilete kabisa, yani
Se.
Msilete huko.
like
Hatutaki balaa kabisa.
Hatutaki huko. Hatutaki huko.
yani ilibidi walibebe walirudishe upande wa pili.
Mm. Se.
Mazika la barabazira. Ai.
Hallelujah.
Ukisikia hakuna Mungu kama yeye, sio story mtumishi.
Yeah. Tunalichukulia kirahisi sana yani.
Kazi za mikono yake ndio maajabu ya dunia. Inabidi uelewe.
Yeah.
Yaani kufanya kitu cha kawaida kidogo tu ni wonders.
Mm.
Yaani duniani unashangaa like unasema
Mm.
nikurushie wazo la kuchokozi ingawa sio la leo. Yaani sio somo la sasa hivi, lakini hivi unajua, unafahamu smart door hizi, hii milango ambayo
Yeah.
Mm.
inafunguka yenyewe, yani ukifika pale hivi kivuli chako tu
Sawa sawa.
Mm.
kinafanya ifunguke.
Mm.
Tunaona teknolojia sasa hivi sio mpya na nini, lakini unaenda kusoma kwenye maandiko hiyo teknolojia iko zamani sana.
Kabisa.
Nenda kaangalia namna ambavyo Petro alitoka katika gereza lile malaika alipokuja, ile milango ilifunguka yenyewe.
Yeah. Ile imefunguka automatic yenyewe, yes.
Ni milango ya chuma, tunazungumza miaka kama labda 50 AD au 60 AD somewhere there.
Mm.
Mlango unafunguka wenyewe, unajifunga pam pam. Malaraka sika balabo. Kwa hiyo nadhani teknolojia imekuja jana, sio? Balarabazila barabazila. Unabidi umuelewe bwana, ufahamu ubora na ukuu wake ulivyo.
Yeah.
Ai. Wow. Rhapsody ya leo Jumapili tarehe 27. Kwa wale ambao kwanza wanatusikiliza, tafadhali tunakutia moyo uungane na sisi kila siku kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 12. Kwenye kipindi cha Amka na Rhapsody. Kila asubuhi saa 11 kamili mpaka 12 utajifunza mambo mengi sana sana. Rhapsody ya Jumatatu ilikuwa inasema ishi kwa ushindi kila siku. Kwa ushindi sio mara moja, ni kila siku.
Mm.
Yes, kila siku.
Aya. Rhapsody ya Jumapili ilikuwa inasema tendea kazi, ya siku ya Jumanne ilikuwa inasema tendea kazi neno kusababisha mabadiliko. Kwa hiyo ni wajibu wako kusababisha mabadiliko.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa una hali mbaya kiuchumi, balika da balaborobozi, inabidi ubadilishe ulimwengu wako mtumishi. Reframe your world, yani kuumba upya. Kwa wale ambao wanatusikiliza, unaweza kwenda kusoma katika Waebrania sura 11 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Mstari wa tatu unasema, inaeleza kitu fulani kuhusiana na kuumba upya ulimwengu wako. By faith we understand, yani kwa imani tunaelewa kwamba ulimwengu uliumbwa upya, kiasi kwamba yale mambo ambayo yanaonekana hayakutokana na mambo ambayo yalikuwa dhahiri.
Amina. Ukisoma hiyo Rhapsody ya Jumanne ina mambo mengi sana mazuri ya kufundisha namna hiyo. Na inafanya reference nyingi tu ambazo zinasababisha ubadilishe ulimwengu wako. Inawezekana ulimwengu wako hujakaa vizuri, hujakaa unavyotaka, ni wajibu wako kubadilisha. Amen.
Yes.
Rhapsody Jumatano ilikuwa inasema tupa ndoto kama makapi.
Kama makapi. Mm.
Hapa tulitumiwa message mtumishi.
Mtumishi alisema hiyo nondo hiyo.
Mm.
Una mtumishi wa Mungu sasa.
Kuna mtumishi alisema umepiga msumari wa moto kwenye
Uwe pia.
Ilikuwa yenyewe kabisa.
Hii nondo.
tupa ndoto kama makapi. Kuna watu ambao nimeota A, nimeota B, nimeota C, nimeota D.
Mm.
Mm.
Sikiliza. Kusoma ile Rhapsody vizuri, mchungaji ameeleza tunaongozwa kwa neno la Mungu, kwa roho wa Mungu na kwenye
Kwa roho.
Mm.
Mm.
maono. Kwisha.
Mm.
Mm.
Katika Agano Jipya. Agano la Kale ndio ndoto zilikuwa zinatumika. Sasa hivi roho wa Mungu anakaa ndani yako mtumishi.
Yeah.
Kwa hiyo ndoto yoyote ambayo unajaribu kukimbizana nayo, maana yake nini, maana yake nini? Ilinganisha na neno la Mungu. Na ukaa kwenye neno la Mungu, hauna haja ya kuota ndoto mtumishi.
Mm.
Bwana ataongea na wewe with open vision, ataongea na roho yako, atakuelekeza katika maandiko. Na hiyo ndio sure way ya kukuongoza. Kumbuka ukiwa umelala, you're like half dead.
Mhm.
Yeah.
Yaani wewe Bwana anaongea na wewe ukiwa
Umeku
Nusu kifo.
unakaribia unakata moto. I say
unakata ya
Mm.
hapana mtumishi, hapana. Hebu kuwa active, amka katika roho, ukae vizuri. Amen. Muhimu sana. Wengi najua wale wanasema hasa mtumishi, mimi akasema mtumishi ni ngumu yani na ila lakini it's hard. Na itafuna lakini hard.
Mm.
Yes. Sababu neno la Mungu ni kwa ajili ya kukuboresha, kuwa mzima, kuwa na ushindi.
hakika.
Alhamisi ndio nilikuwa nasema Mungu anatenda kazi ndani yako. Haya. Kwa huko peke yako mtumishi. Kuna uwezo wa Mungu unaofanya kazi ndani yako. Na somo la Ijumaa alikuwa anasema chukua dose ya Roho Mtakatifu kila siku.
Mm. Mm.
Hey.
Hmm.
Ya bala kazaka ba. Nakutia moyo nenda kasikiliza hii Rhapsody. Au kaisome mwenyewe.
Dose.
Dose.
Mm.
Baleka la bala basi. Hadi kila siku unaingia pale mtumishi kama nusu saa unajicharge au 1 hour.
Yeah.
Nikwambia kuna testimony ya mtumishi alikuwa anajicharge masaa 8 kila siku.
Yeah.
Hey.
Yeah.
Hey, hey, hey. Anyway, there will be a day labda Jumanne tutagusa kidogo kuhusiana na hiyo testimony ya jamaa.
Mm.
8 hours.
Alikuwa katika gereza lake. Yeah.
Yes, ana gereza lake nyumbani, yani ana chumba chake anaingia asubuhi mpaka saa 11, yani
Aise?
Mm.
anakutoka lunch ile saa 7, anaenda kula kabisa, anarudi. Anaingia kama unavyoingia kazini, yani anaingia saa 2 mpaka saa 6, anatoka anaenda kula saa 7, anarudi mpaka saa 11. For 30 days.
Ah.
Yeah.
Mm.
My sister, likuro balabazira.
Hayo wa kawaida huyo.
Yani hivi nasema ile buu, unajua buu lile la kipepeo anataka kutoka kwenye ile buu lake lilikatika, linaitwa cocoon.
Ah. Mm.
Yani akalichana akatoka, yani rakiba la bala baya.
Hmm.
Wo maliga bala bala. Na somo la jana, jana tutasoma kesho asubuhi. Nasema kufunga ni muhimu.
Mm.
Kwa wale ambao msosi ndo rafiki tu. Kesho kuna somo lako, hakikisha unasikiliza asubuhi kesho.
Mm.
Kwa sababu ya kufunga. Somo la leo linasema panga maombi yako.
Mm.
Amen.
Haleluya.
Jumapili tarehe 27, andiko la ufunguzi ni Mhubiri sura ya 5 mstari wa 2. Ili pia la leo ni moto sana. Naomba watu wasikilize vizuri sana. Panga maombi yako. Andiko la ufunguzi ni Mhubiri sura ya 5 mstari wa 2, tafsiri ya the Message Translation MSG. Inasema hivi: usiharakishe kinywa chako wala usiseme kabla hujafikiri.
Hujafikiri.
Usio mwepesi kumwambia Mungu kile unachofikiri anataka kusikia.
Mm-hmm.
Kwamba usiharakishe kinywa chako wala usiseme kabla hujafikiri. Usio mwepesi kumwambia Mungu kile unachofikiri anataka kusikia.
Mm-hmm.
Mm?
Umesikia hii? Yaani hivi usikurupuke unapoongea na Mungu.
Yes. Mm.
Elewa yeye ni Mungu mkuu, muumba wa mbingu na nchi.
Lazima upangilie maneno unayotaka kumwambia.
Tumeongea hapa, tumesema ukuu wa Mungu.
Yeah. Uh-huh.
Au tujasema hapa?
Tumesema.
Sasa unategemea ukienda, okay, mimi nikupe mfano. Sasa hivi umeitwa mbele ya rais kwenda kuongea naye.
Mm.
Hebu niambie, huyu siku utalala?
No, hapana.
Si unajipanga vizuri,
Lazima upange.
Mm.
unaweka, unaenda kuongeaje? Sio?
Yaani hiyo speech lazima uiandae vizuri
Tena utakuwa yani.
Hata mara 4 mara 5 utakariri, utakremu, eh?
kabisa. Mm. Mhm.
Masika tila karika baba.
Yeah.
Sasa unaenda kukutana na yeye ambaye ni Alpha na Omega.
Mm.
Balara balabazira. Yeye ambaye anaita nyota kwa majina. Hao. Haleluya, anacheka, hajawahi kusoma hilo andiko.
Mhm.
Nikatafute mtumishi. He calls stars by name. Pum.
Yes.
Inakuja.
Mse?
Haya.
Mungu anasema hivi, linapokuja suala la maombi lazima utambue umuhimu wa kutayarisha maombi yako na kuomba kwako. Maombi si jambo unalofanya nusu nusu, linahitaji heshima, uelewa na maandalizi makini. Hey.
Sawa sawa.
Mhubiri sura 5 mstari wa 2 katika King James Version inasema, usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe uko chini, kwa hiyo maneno yako na yawe machache.
Yawe machache.
Haleluya. Biblia tupe masaa mawili kwanza leo tuhakikishe hili neno linakaa vizuri, eh?
Sikurupuke.
Masika la barabaziri. Unaongea na Bwana unamwambia eti Bwana usipotende, usipotende, usipotende.
Yeah.
Eh?
Unajua nataka unifanyie hichi, unifanyie hichi haraka haraka. Yaani ay.
Ndio maana nikwambia siku ile nikasema eti unamsifu Mungu, unakata kiuno, unazunguka, una
Daudi alicheza.
Tunarifaa pale.
I say.
Oh.
Kachukue Biblia yako vizuri, kaa kwa utulivu kaisome kwanza. Balaraka zila baraba. Hii ni Mhubiri 5:2 inasema, usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe uko chini.
Yeah.
Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Unaambia Bwana usipotende utaona, usipotenda mimi siendi. Eh?
Mm-hmm.
Haya. Ngoja nisongee neno, ngoja niendelee. Sasa Mungu anasema tunapoomba kwa Bwana lazima tufanye hivyo kwa kusudi na uhakika. Kutayarisha maombi yako kuna maanisha kutambua ukuu wa Mungu na kukiri kwamba yeye ndiye mwenyezi, yeye ndio mpaji, yeye ndiye mkuu, yeye ndiye mtawala.
Mm.
Inahusisha kutayarisha moyo wako, kuiweka akili yako katika yale mambo unayotaka kuzungumza naye na kuyaelekeza kwa usahihi na kwa unyofu.
Mm.
Ai, masokolo
Mm.
Hallelujah.
barabasira. Inahusisha kutayarisha moyo wako, kuweka akili yako katika yale mambo unataka kuzungumza naye. Haumwambii Bwana naomba kwanza biashara, unawaza kuhusiana sijui na kitu gani. No, no, no.
Mm.
Mtazamo wako uwe pale, akili yako iwe pale, fikra yako iwe pale, moyo wako uwe pale.
Mm.
Kwa usahihi na unyofu.
Kwa usahihi. Usahihi ina maana ni sawa sawa na neno lake linavyosema, na kwa
Okay.
Unyofu nyekevu.
unyofu wa moyo, kwa unyenyekevu. Ai, masokolo barabasira.
Mm.
Baba, baba, baba. Eh?
Hmm.
Mtumishi, unamjua
Tuna mamlaka.
mamlaka dhidi ya nani? Dhidi yake au dhidi ya ulimwengu?
Okay.
Unaenda mbele zake, uende unavomwomba hauombi watu, unamuomba yeye. Kwa hiyo moyo wako lazima una
Mm. Okay.
mtumishi, lazima upomoke, lazima kifudifudi mbele, yani uwe mtulivu, unyenyekevu, unyofu.
Mm.
Yeah.
Unaongea na mwenye mamlaka yote mbinguni, duniani na chini ya dunia. Hakuna bosi zaidi yake, hakuna aliye juu yake.
Mm.
Neno lake ndo la mwisho. Utaongea naye kama unaongea na subordinate wako, mtu wako aliyeko chini, kama mfanyakazi wako, mjakazi wako.
Mhm.
Yeah.
Balika rabalabazira baraba. Mtoto Mungu anasema hivi, kumbuka tena kile alichokisema katika sehemu ya mwisho ya Mhubiri 5, maneno yako na yawe machache. Najua kuna swali hapo. Hiyo ina maana fupisha maombi yako. Natukumbusha juu ya kitu ambacho Bwana wetu Yesu Kristo alisema katika Mathayo sura 6 mstari wa 7. Anasema hivi, ninyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Najua haleluya hapa na maswali kama 100 hivi, anatamani anirushie nayo usoni, eh?
Mhm. Niko hapa na kufuatilia kwa umakini kabisa.
Mtoto Mungu
Mm.
Unaandaa nondo zako.
anasema, usipayuke payuke, anasema.
Mm. Aise?
Bala rakazi. Anasema watu wa mataifa wanadhani wakiongea maneno mengi ndio Bwana anasikia.
Hapana.
Maneno yako lazima yawe sahihi, yalandane na kweli ya neno lake. Bwana anasema leteni hoja nzito mbele zangu, njoo msemezane na mimi.
Mm.
Hauendi na maneno, unachagua maneno ya kwenda kuongea naye mtumishi. Una pick from the scripture.
Mm. Mm.
Unachagua kutoka katika maandiko. Mtoto wa Mungu anasema, lakini unawezaje kufupisha maombi yako kama hujaandaa? Fikiria, kama hujaandaa speech.
Mm.
Eh?
Hata ukisema ufupishe unafupishaje?
Unafupisha nini? Kwa sababu
Anafupishaje?
Mm.
you are all over.
Yeah.
Unajua ile all over, yani unagusa huku unaenda kule unaenda kule, yani hauna mwelekeo.
Mm. Mm.
Mtoto wa Mungu anasema hivi, hii inamaanisha anasema hii haimaanishi kupunguza muda unaotumia katika maombi, lakini badala yake kuwa makini, mwenye kusudi, unayeongozwa na Roho.
Mm.
Kwa hiyo maneno yako kwa machache haimaanishi umepunguza muda wa maombi.
Punguze
Yaani
Mm.
ya.
inamaanisha kwamba unamaanisha una clarity.
Utumie dakika 2.
Yaani ungesema umeondoa yale makorokocho kwenye yale maombi yako.
Mm. Mm. Ushafanya editing kabisa.
Yes, umeshafanya editing ya kutosha, ni proper.
Yes, yes.
Mm.
Yaani unalenga ile shabaha.
Mm.
Masika la barabolokoso. Ndio maana anasema kuwa makini, mwenye kusudi, mwenye dhamira, mwenye utashi wa kile ambacho unakuomba na unayeongozwa na Roho. Maneno yako yasiyo na maana. Sasa maneno yasiyo na maana na matamshi ya kupayuka payuka haraka haraka hayana nafasi mbele za mfalme wa utukufu. Hey. Hey, hey. Sakira bara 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 bara.
Mm-hmm.
Yaani ukiwa mbele yake unasema don't rush.
Yeah.
Mm.
Malika bara bara. Tulia mtumishi, inawezekana utaongea neno moja tu au mawili, basi tulia.
Enjoy mwenyewe.
Mtoto Mungu anasema panga maneno yako. Unapotayarisha maombi yako, unaishirikisha kamilifu akili na roho yako ili kwenda sambamba na mapenzi ya Mungu. Na maana lazima uchimbue neno hapo ili uweze kujua mapenzi ya Mungu, makusudi ya Mungu, matarajio yake na anachokitaka.
Mm.
Unajiweka katika nafasi ya kuzungumza maneno yaliyojaa imani na nguvu. Sio wasiwasi, sio kulalamika, sio uoga, sio manunguniko.
Mm-mm.
Unajiweka katika nafasi ya kuzungumza maneno yaliyojaa imani na nguvu. Malikarabolokosokoba. Mtoto wa Mungu anasema kila wakati itasaidia sana kuchukua muda wa kuandika kuhusiana mambo unayotaka kuzungumza na Bwana. Ina maana lazima uwe na daftari lako la maombi, uwe na diary yako ya maombi, shajara yako ya kuandika maombi unaomba.
Mm.
Mm.
La sivyo hauwezi jua akijibu. Na inamaanisha pia ndani ya moyo wako ulikuwa huna shabaha, ulikudhamiria, ukusudia. Na ndio maana umepayuka tu tititi ukakimbia.
Hujataka hata kusikia nasema nini.
Na ile kama ungekuwa umejipanga, ina maana ungekuwa una maombi yako, unajua yani nimeandika daftari langu kwenye kitabu changu, naenda mbele za Bwana.
Mm. Mm.
Haimaanishi umeandika kila kitu, lakini umeweka zile dondoo za yale maombi. Kwa hiyo akijibu unajua hichi kimeenda, hichi kimeenda, hichi.
Mm.
Naye anasema njoo tusemezane.
Yes.
Maana pale kuna kujibiwa.
Umesemezana naye asubuhi, jioni unalalamika. Na maana uko serious.
Yeah.
Yaani asubuhi umemwombea mfalme, jioni umemtukana. Au umemdharau. Umeelewa?
Waswahili wanasema
I say.
Asubuhi tumeomba kuhusiana na nchi hapa.
Mm.
yes.
Si ndio hivyo?
Mm.
Tumetamka amani. Jioni unasema hii nchi haifai kabisa hii.
Unainanga.
Asubuhi umeomba Bwana tenda, Bwana tupe amani, alafu jioni
Mm.
Anasema nchi yetu mbaya kabisa.
Mm.
ina maana maombi yako yani wewe kwa nini Mungu akusikie?
Hiyo kabisa.
Kwa nini akutendee kazi? Kwa sababu yani ajibu haja yako kama wewe mwenyewe haujielewi.
Mm.
Mm. Mm.
Wala unachokiomba haumaanishi, haijatoka ndani ya moyo. Mtoto wa Mungu anasema fikiria kuhusu fikiria kuhusu maeneo ya maisha yako ambayo unatamani mwongozo, usaidizi wake na baraka zake. Yaani unavyopanga yale maombi yako, fikiria.
Mm.
Fikiria kama ni maombi ambayo unaomba kwa ajili yako binafsi. Sawa? Mtume anasema fikiria yale maeneo katika maisha yako ambayo unahitaji mwongozo wa Mungu, unahitaji usaidizi wa Mungu, unahitaji baraka zake.
Mm.
Pia tilia maanani mawazo na maono anayoweza kuwa tayari ameshachochea moyoni mwako. Kisha unaanza kunena kwa lugha. Kupitia kunena kwa lugha unazungumza mafumbo ya kimungu na kupata ufahamu juu ya uhalisia wa mambo upitao ufahamu wa binadamu.
Mm. Yes.
Yaani umeandaa kwenda kuomba, umejiandaa kwenda kuomba mbele za Mungu na una mahitaji yako binafsi. Mtume anasema Kaa chini, shirikisha akili yako na roho yako, tengeneza ile dondoo za maombi. Sawa? Ukiangazia maeneo haya, pale ambapo unataka mwongozo wa Mungu, pale ambapo unataka usaidizi wake, pale ambapo unataka baraka yake. Because hivyo ni vitu vitatu tofauti. Lakini anasema pia ingia ndani zaidi, tilia maanani mawazo na maono ambayo anaweza tayari kuwa ameshachochea ndani yako kabla ya pale. Yaani kwamba Bwana alishakwambia fanya kitu fulani, alishakuchochea ndani ya moyo ukawa na hamasa ya kwenda upande fulani au kuwa na kitu fulani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa katika maombi yako hakikisha pia umesema umeingia kuomba kwa ajili yako mwenyewe, haya maeneo pia yaangazie. Sawa? Sababu kama amekwambia ufanye kitu fulani alafu unamwambia kitu kingine, it's like you're not serious.
Sawa sawa.
Ameshakuelekeza uanzie wapi, anzia pale kwanza kabla hujaenda kwenye kile kingine.
Mm. Mm.
Yeah.
Tunaanza, unasema kwenye yale tunayoyajua kwenda ambayo hatuyajui. Yale ambayo ametupa tunaanza kuwa nayo kwanza, kuyafanyia kazi kwa uaminifu.
Mm.
Ukiwa mwaminifu kwenye madogo, wewe ni mwaminifu kwenye makubwa.
Mm.
Kile ambacho ameshakwambia kifanyie kazi, anzia kufanyia kazi kile kwanza.
Hicho. Mm.
Then kutokea pale una graduate, kama vile unahitimu na kwenda kwenye hatua ya juu zaidi na ya juu zaidi na ya juu zaidi. Hiyo ndio namna ambavyo anatuongoza.
Mm.
Malika rabulu. Na mtu wa Mungu anasema ukishafanya hivyo, anza kunena kwa lugha kwenye ile prayer yako. Anasema utafanya hivyo ni kwa sababu kupitia kunena kwa lugha unazungumza mafumbo ya kimungu, siri, mambo ambayo yamefichika kwa wengi lakini yamefunuliwa kwa wachache. Unayazungumza, unayatamka na unapata ufahamu wa juu ya uhalisia wa mambo upitao ufahamu wa binadamu. Yaani kwamba Bwana anakufunulia, anakupa revelation,
Mm.
tafsiri ya vitu kwa undani, kuelewa nini cha kufanya katika ile eneo, katika ile hali, katika ile mazingira. Ai, malaraka sokoloba. Wewe kunena kwa lugha, mtumishi, sio kitu ambacho utakikimbia.
Mm.
Ni kitu ambacho unakihitaji tena na tena na tena na tena na tena.
Kwa hiyo kuna upungufu, watu wanakosa wale ambao hawaneni kwa lugha.
Yani sana mtumishi,
Mm.
Mm.
sana sana. Kwanza utakuwa una hofu, pia utakuwa na mashaka mengi, utakuwa na manunguniko.
Mm. Yeah.
Mm.
I'm telling you, maombi yako ukiyakagua, yani fanya hivi kwa wale ambao wanatusikiliza, kama unaenda kwa lugha, jirekodi siku unaomba, jiwekee, eka sauti yako, yani eka audio mwenyewe tu
Kawaida. Ukiwa na
Mm.
nyumbani ukiwa unaomba kawaida. Yes, jirekodi.
yeah. Mm.
Alafu baadaye play usikilize maombi. Mara mwisho nilikwambia hivi, ukikutana maneno yako yamevaa mwili, utayakumbatia
Mm.
Utayakimbia.
useme yani ya kwangu, au utasema shindwa katika jina la Yesu, kaa mbali. Kama ni hilo jibu la pili, na maana badilisha maneno unaongea. Yaani hivi, yale maneno unaozungumza kuhusiana na wewe, kuhusiana na familia yako, yakitokea utayafurahia, utayakumbatia na kurukaruka kusema kwamba huu ni ushuhuda wangu na Bwana amenitendea, au utasema hey, Bwana nirehemu, Bwana nisaidie, Bwana nikomboe.
Mm.
Unayakimbia.
Utayakimbia. Kama unakimbia, ina maana badilisha maneno unaongea.
Mm.
Sasa fikiria
Se.
Haleluya.
kwenye maisha yako tu ni hivyo.
Mm.
Yale maneno unampelekea Bwana je? Ndio maana anasema kuna wengine wanaomba, yani ukianza kuomba wale malaika wanageuka tu wanakaa pembeni.
Aise.
Wale malaika wako wanasema
Kumbe ndio maana anasema panga maombi yako.
Umekucha.
yani wana haiwezi kusema sababu sasa wewe ndio boss, lakini they are like man of God.
Mm. Mm.
Yani kama vile ungewasikia wangekwambia man of God, what's going on? Eh? Ni nini shida?
Mm.
Eh?
Mm.
Mtu anasema hiyo inawezekanaje? Kila mtu ana malaika wake kwanza, cha kwanza.
Mm.
Yeah.
Nadhani mkumbushe, unamkumbuka yule mtumishi nani? Ni Balaam, sio? Balaam na Balaki.
Mm.
Balaam kwanza kwa laani Israel. Mara ya kwanza kaenda, Bwana katia neno mdomoni kabalika likawa yani amebeba laana, amefika pale alikuta ametabiri baraka.
Mm. Ikawa baraka.
Mm.
Ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu ilikuwaje? Malaika alimzuia. Actually ni punda ilibidi aongee. Kumwambia kwamba kuna malaika mbele anaopanga. Yani malaika akamsubiri.
Namrarue.
Mm.
Balaraka sikadhabaya. Andiko la msingi la mafunzo ya ziada ambayo utaenda kusoma ni Mathayo sura ya 6 mstari wa 5 mpaka 7. Nitasoma hii. Mathayo 6 mstari wa 5 mpaka 7 inasema, tena msalipo msipayuke kama wanafiki. Kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia ili waonekane na watu. Amin nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Nanyi mkiwa katika kusali, Msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi.
Ya maneno yao kuwa mengi.
Mm.
Mstari wa 8 anasema basi msifanane na hao, maana Baba yenu ajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba.
Hey.
Mhm.
Yeka baba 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 baba. Wafilipi 4:6, andiko lingine. Haleluya. Tu masaa matatu hii service ya asubuhi. Wafilipi 4:6 inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, na haja zenu na zijulikane na Mungu. Oh, msijisumbue kwa jambo lolote. Bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Kwa hiyo sala na maombi, mtumishi, ni kitu ambacho hakitaki kupungua kwako kabisa.
Mm.
Yaani ule muda ambao unawahadisia watu nimeteswa, ungespendi kuomba na kusali kuikabili hiyo hali, mambo yakishabadilika.
Mm. Mm.
Andiko lingine la mwisho, Zaburi 19, Zaburi ya 19 mstari wa 14. Zaburi ya 19 mstari wa 14.
Anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, Ee Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu.
Oh, haleluya. Maneno ya kinywa changu.
Na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako.
Oh. Haleluya. Makolo barabala basira. Ndio maana nakwambia lazima uchague maneno, mtumishi. Eh? Haleluya. Huwezi wewe maneno tu ile mradi unataka kupata kibali mbele za Bwana.
Mm.
Na ndio maana maandiko yanatufundisha neno la Mungu lijae kwa wingi wapi? Ndani ya mioyo yetu.
Ndani yetu ya.
Ili tunapokwenda kupeleka pale mbele za Bwana, tupeleke maneno ambayo yana shukrani, yenye ubora, yenye utukufu.
Mm.
Kumbuka maneno haya, maombi ya watakatifu, Biblia inasema yanachukuliwa na kufukizwa mbele za nani?
Za Mungu.
Sasa maombi yako na malalamiko na manunguniko, unamsengenya Bwana.
Hai.
Alafu yakienda kufukizwa yatakuwaje?
Yanafikaje huko?
Itakuwa ni harufu gani?
Kwanza yanaishia kwenye paa yako ya
Malikuru basala barabasira.
Yaani.
nyumba, yanarudi.
Balarakasika balabaya. Asubuhi ya leo kama unatusikiliza na hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, naomba nikupe fursa hii ya baraka ya ushindi na utukufu.
Hallelujah.
Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Balarako sokulu barabazira. Sema sala hii pamoja na mimi. Sema, Ee Bwana Mungu, ninaamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Ee Bwana Mungu, ninaamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Ninaamini kuwa alikufa kwa ajili yangu na kwamba Mungu alimfufua kutoka katika wafu.
Ninaamini kuwa alikufa kwa ajili yangu na kwamba Mungu alimfufua kutoka katika wafu.
Ninaamini kuwa yu hai leo hii.
Ninaamini kuwa yu hai leo hii.
Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo.
Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo.
Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele.
Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele.
Nimezaliwa upya.
Nimezaliwa upya.
Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu.
Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu.
Sasa mimi ni mwana wa Mungu.
Sasa mimi ni mwana wa Mungu. Oh, haleluya.
Oh, na maombi haya ni maalum kwa ajili yako wewe ambaye umezaliwa mara pili asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru kwa wale wote ambao asubuhi ya leo wamemwamini Kristo kwa mioyo yao na kumkiri kwa vinywa vyao.
Shipala shipala likiribus kuraba shika likiribus
Wanatembea katika upya uzima, wanatembea katika ubora na ushindi. Yule adui hana madai yoyote dhidi ya maisha yao. Wametakaswa na kuoshwa kwa kweli yako.
malibrazondelebusataka kibala liporaba shikaraba likiribus malibusataka.
Oh, wanasimama imara katika imani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Asante Bwana, na bariki kwa roho wako na kwa neno lako katika jina la Yesu, amina. Ai, maluko kala barabazira.
Hallelujah.
Wewe ambaye unatusikiliza asubuhi leo na umesikiliza somo zuri hili la panga maombi yako, tutakuwa na nafasi yes, unaweza kututumia message katika namba zifuatazo: 0736 000 999, na tutapenda kusikia kutoka kwako. Lakini pia nitataka nikukumbushe kwamba tutakuwa na maombi kuanzia tarehe 1 na actually Jumamosi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, na tutatamani ushiriki pamoja na sisi. Itakuwa ni maombi ya mfungo 3 days, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ya wiki inaanza kesho. Kwa hiyo kama unataka kushiriki katika maombi, tafadhali shiriki. Itakuwa ni wakati wa ubora wa ushindi kuanzia asubuhi mpaka jioni, na tutashare zile prayer point, tutatoa zile dondoo za maombi katikati ya wiki kupitia kile kipindi cha Amka na Rhapsody. Wewe ambaye unatusikiliza utaweza kushiriki na sisi. Itakuwa ni wakati wa uzuri, wa ubora, wa utukufu na ushindi usio wa kawaida.
Tufanye sala pamoja wakati huu kabla hatujasikiza message ile sala inayoambatana na somo letu Rhapsody. Sema pamoja na mimi maneno haya mazuri yenye ushindi ukimaanisha ndani ya moyo wako. Sema, mpendwa Baba, nakushukuru kwa kuwa na fursa ya maombi na kwa hekima ya neno lako.
Mpendwa Baba, ninakushukuru kwa kuwa na fursa ya maombi na kwa hekima ya neno lako.
Ninafanya maombi kwa heshima na kusudi, nikiongozwa na Roho wako kuzungumza maneno yaliyojaa imani na maono ya kiungu, na kufanya maneno yangu kuwa na ufanisi katika maombi.
Ninafanya maombi kwa heshima na kusudi, nikiongozwa na Roho wako kuzungumza maneno yaliyojaa imani na maono ya kiungu, na kufanya maneno yangu kuwa na ufanisi katika maombi.
Asante kwa uhakika wa majibu, kwa kuwa unanisikia kila wakati.
Asante kwa uhakika wa majibu, kwa kuwa unanisikia kila wakati.
Katika jina la Yesu, amina.
Katika jina la Yesu. Amen.
Hey,
Amen. Barikiwe sana watumishi wa Mungu kwa
Hallelujah.
Oh, amina.
huduma yenu njema. Msikilizaji, una nafasi ya kututumia jumbe hapa kwa hii dakika 1 0 0 9 9 9 07 36 000 999. Tuma ujumbe wako mfupi alafu itakuwa ni njema, lakini pia unaweza ukapiga simu kwa baadaye, mtumishi wa Mungu akiwa tayari amekwisha kuhitimisha kipindi hiki. Na hapa nipitie ujumbe mmoja ambao umetufikia hapa. Anasema, Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, tuko
Amen.
Amina.
pamoja. Binafsi kwa yale maombi ya Jumapili usiku yalinifungua njia, na Jumatatu yake nikajifungua mtoto wa kiume bila hata uchungu
Oh, hallelujah.
Glory. Wow, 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 wow.
kabisa. Anasema mtoto anaitwa Peter na yeye anaitwa Priska, anatokea Toangoma.
Oh,
Mungu
Hallelujah.
amina.
akubariki sana Priska.
Asante sana Priska.
Haya, kuna msikilizaji hapa.
Oh, wow.
Halo. Haya, 0736 000 999.
Wow. Wala karabara.
Nambari hiyo msikilizaji itakuwezesha kuweza kutuma ujumbe kama kuna shuhuda unatamani uweze kushare na sisi moja kwa moja, itakuwa ni njema sana kusikia hivyo kutoka kwako. Lakini pia msikilizaji, unaweza ukatuma meseji yako ikakuwa ni njema pia, basi mtumishi wa Mungu ataweza kuipata kwa uzuri kabisa. 0736 000 999. Watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana kwa huduma yenu njema. Niwape nafasi ya kumwaga msikilizaji.
Amina. Na pia unaweza ukatoa sadaka yako asubuhi ya leo kupitia namba ifuatayo. Namba nilipa namba hiyo ya Vodacom 50 16 56 53. 50 16 56 53. Hiyo nilipa namba ya Voda, au pia unaweza kutumia lipa hiyo namba ambayo tunawasiliana nayo kila siku ya 0736 000 999. Ni TTCL namba, unaweza ukatuma hapo sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa wale wote ambao wametusikia asubuhi ya leo na ambao watakwenda kuabudu wewe kwa matoleo yao, kwa mafungu yao 10, kwa sadaka zao. Tunatamka uponyaji, uzima, afya, ushindi, utukufu, na matoleo yao yametakaswa katika jina la Yesu kwa ajili ya kazi ya injili ulimwenguni mote. Natamka baraka kwenye kila nyanja ya maisha yao katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Amina.
Mchungaji Steve, unaweza kumaliza?
Cha muhimu ni panga maombi yako.
Amina, amina, amina.
Pangilia maombi yako.
Amina.
Amen.
Amen.
Amina. Asante sana.
Mungu abariki sana msikilizaji.
Asante sana.